Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mkoa wetu wa Arusha katika wilaya zote na kata zote ambazo zinafanya uchaguzi mkoani kwetu unaendelea vizuri. Muda sio mrefu nimewasiliana na wenzetu wa Monduli pale Migungani, uchaguzi unaendelea vizuri, wananchi wanajitokeza, wanapiga kura zao na kurudi nyumbani. Kule Karatu kata Barai vile vile shughuli za uchaguzi zinaendelea vizuri. Arumeru kata ya Songoro uchaguzi unaendelea vizuri. Pale Arusha mjini tunazo kata tatu, kata ya Daraja Mbili, Kaloleni na Usunyai, na vile vile uchaguzi unaendelea vizuri, isipokuwa kuna watu walijeruhiana, sio katika uchaguzi, sio katika kata za uchaguzi. Kuna mtu, makundi mawili yalikutana hapo maeneo ya Mianzini wakaanza kufanyana vurugu. Kati ya makundi hayo mtu mmoja alijeruhiwa kwenye sehemu ya mkono na kitu chenye ncha kali, na sasa hivi amepelekwa hospitalini kwa matibabu. Huyo inasemekana ni mwanachama wa CCM, lakini tumefungua faili la kujeruhi na kuna mtu mmoja tunamshikilia kwa mahojiano. Lakini vile vile kwa upande mwingine kule Kaloleni, mgombea wa kata hiyo na mwenyewe anadai ameshambuliwa na watu ambao wanawafahamu, muda huo anaandika maelezo. Kwa hiyo kama wanawafahamu akitutajia, tutaendelea na uchunguzi. Hicho hapa ndio, lakini kwa ujumla wake tunawashukuru wananchi wamejitokeza na wanaendelea kulinda amani ya jiji letu na mkoa wetu kwa ujumla.
Okay, kuna taarifa kwamba mawakala wa Chadema wametolewa kwenye vituo na kupigwa na kutolewa nje. Hili pengine umelipata kamanda?
Hakuna kama kitu kama hicho. Nimesema hapa tuna kesi mbili, Mianzini hapo tukio la eneo la Mianzini ambapo hakuna uchaguzi wote, au ni makundi yamekutana wakazozana, matokeo yake mmoja akajeruhiwa. Alafu na huyu mgombea wa kata ya Kaloleni, kata ya Daraja Mbili, yeye ndo anadai ameshambuliwa na watu wanaowafahamu na muda anaandika maelezo. Kwa hiyo la wakala wa chama kingine chochote cha siasa kutolewa kwenye vyumba vya kupigia kura au kupigia kura, hiyo haijatufikia rasmi.
Na hizi taarifa pengine labda za kwamba mbunge wa Arusha mjini ndio amehusika, hii ikoje pia, na labda pengine amekamatwa?
Hiyo tunalo mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema alikuja hapa polisi kulalamika kwamba mgombea wa chama chake wa kata hiyo ameshambuliwa, na polisi tulifika haraka tukachukua hatua kwa kumleta huyo mgombea hapa ambaye naye amewataja watu, anasema anawafahamu, anaandika maelezo sasa hivi. Kwa Lema na mwenyewe kama alihusika na hilo tutamchukulia hatua, lakini sasa hivi hatujamchukulia hatua yote, na kwa sababu tunafanya uchunguzi wa kina.